Sofia, hongera sana kwa mchezo mzuri ambao umeuonesha.
Asante sana.
Tulianza kwa kasi nzuri kucheza vizuri raundi ya kwanza, lakini kila raundi zinavyozidi kwenda nawe kama pumzi ilikuwa na kata ama kuzidiwa kulikuwa kunaonekana kunaelemea upande wako. Pengine shida ni nini?
Ni kweli kabisa hii mechi imenishtukiza. Sikuwa na mazoezi. Yaani hii mechi imetokea mimi nimefanya mazoezi siku hii. Leo ndio nimekuja kupambana. Sema nashukuru Mungu nimemaliza naye. Nilitaka tu nimalize naye. Nilijua kabisa hata unipiga KO.
Ulipokuwa unarudi kwenye kona yako, kocha alikuwa anakuambia nini?
Alikuwa ananipa moyo.
Maliza.
Maliza naye.
Lengo lilikuwa ni kumaliza.
Lengo lilikuwa kumaliza kwa sababu nilijua kabisa hata unipiga KO. Na sina mazoezi, pumzi zangu ni ndo zilikuwa zinani, hazifai kabisa kucheza.
Pongezi imekuwa ni nyingi. Pengine hii inazungumza nini kwako?
Anashukuru sana na nashukuru sana na naomba atupe support hivi hivi wanawake ili tuendelee kufanya kazi, tuwe na nguvu. Nashukuru sana.
Neno lako kwa kituo kinachofuata
Mimi kwa kuwa wamenishtukiza na huyu mtu, naomba nirudiane naye.
tena.
Nitamfanyia mazoezi na nahakikisha nitacheza naye na nitampiga kabisa kwa sababu hana uwezo wa kunipiga. Hana uwezo wa kunipiga kabisa.
Hongera sana.
Asante, asante.
Safi. Ambacho kimetokea tunaweza tukakizungumzaje kwako?
Eba, kama nakizungumza kispoti kushinda wameshinda kihalali haina shida. Ila ni kwamba ni hivi, hii mechi imetushtukiza. Sawa eh? Ndani ya siku mbili tuna huyu bwana, sisi tunajua programu yake alikuwa huyu alikuwa afanya mazoezi kabisa. Kuna vitu alikuwa anafanya vingine tofauti. Sawa? Halikuwa na mazoezi kabisa. Sisi tunataka turudiane naye kwa raundi 10 hizo alikuwa anazitaka. Yaani kwa raundi 10 alikuwa anazitaka. Tuambie mapema ili turudiane naye. Sina kingiza, yaani kispoti kwamba ameshinda kihalali kabisa. Ila tunataka rematch. Kama unaona rematch.
Rematch.
Marudiano.
Asante sana.
Karibu sana.
Jessica Mfinanga, hatimaye tumeweza kutetea ubingwa wetu. Hii inazungumza nini kwenye career yetu ya boxing?
Kiukweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote. Kila kitu ni mipango na namshukuru Mungu nilipanga kuwa mshindi kwa vyovyote. Sikuwa watu wanakwambia kwa nini hujashinda KO, lakini mimi naamini KO haipangwi. Hata huu mkanda nilivyopata kwa KO sikuipanga KO, ila ilikuja yenyewe. Kwa hiyo mimi naamini, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa huu ushindi niliopata, na utanifanya niendelee kuwa na moyo wa kuendelea kufanya mazoezi kwa bidii ili niweze kupigania mikanda mikubwa kama ABU, WBC huko na mikanda mingine zaidi na zaidi.
Mpinzani wako ameonyesha ubishi, ubishani. Pengine hii kwako inazungumzaje? Wapi alikuwa bora kuliko wewe?
Hakuwa bora kiivo, ila ni mtu ambaye ni mbishi na ana mchezo wa kukumbatia. Yeye amekuja kumaliza. Aliambiwa nenda ukamaliza, usikubali kupigwa KO. Kwa hiyo na yeye nampongeza kwa alichokifanya, kwa sababu alikuja kuonyesha mchezo mzuri kulikoni kupoteza labda raundi ya kwanza, hakutaka aonekane na yeye ni bondia, kwa sababu unajua watu wanapenda sana kutudharau sisi mabondia wa kike. Mfano umecheza, umepigana na mtu, umepigwa raundi ya kwanza, anakuambia yule alikuwa ndizi, kumbe huwezi jua ni wapi amezidiwa. Lakini nampongeza mpinzani wangu kwa alichokionyesha, na mimi kanipa challenge kubwa ya kuendelea kupigana na watu wabishi kama yeye, kwa sababu sio mara yangu ya kwanza kucheza na mtu mbishi kama yeye.
Unawaambia nini sasa ambao walikuwa wanaona Jessica hapa kati hayuko vizuri na leo kaibuka na ushindi wa kishindo?
Anawaambia waendelee kusema na watabaki kusema, na mimi naendelea kuwa juu, kwa sababu hata leo niliokuwa nacheza naye sio huyu, na mpaka jana mimi nilikuwa najua sichezi ili pambano. Kwa hiyo hii nimeshtukizwa tu. Kwa hiyo kuna mambo yalitokea, mpinzani wangu watu wakamzuia usiku wa juzi kabla ya kupima uzito, alikuwa ametokea Malawi, wakamzuia huko kwa kumpa vitisho na maneno mbalimbali. Kwa hiyo mpinzani ameshindwa kufika. Kwa hiyo ilinitoa kwenye mudi sana, na mimi nilijua sichezi kabisa ili pambano, ila nilipima uzito kama ushahidi. Lakini mwisho wa siku nimewaza siwezi kuacha yani ili lipite, kwa sababu bado nahitaji ku challenge mkanda wangu. Nikaona bora nicheze. Kwa hiyo ndo kama hivi mnavyoona, mpinzani niliocheza naye ni mwingine na aliyotangazwa ni mwingine.
Tumepata pongezi. Hii kwetu inazungumza nini?
Hii kwangu mimi ina tuseme kwetu sisi wanawake, kwa sababu mimi nimewakilisha wanawake, hii itatufanya sisi tuendelee kuwa na moyo wa kupambana zaidi. Hata ikitokea promoter amekupatia mechi, Unakuwa unafanya mazoezi kwa hasira kwa sababu unatamani ushinde na uonyeshe watu kitu gani, kwa sababu tunaamini kwamba kwenye ushindi kuna mengi. Unaweza ukacheza hata mechi ya bure, lakini watu pale wakakuona uwezo wako na ukapata hela kuliko hata yule ambaye amecheza mechi ya kulipwa. Kwa hiyo naamini hiki kitu kitatuongezea si wanawake juhudi sana kwenye mazoezi na kuona kwamba tunathaminiwa.
Asante sana.
Asante.